Bila taaluma ambazo kwamba zipo kichwani mwao, na akiwataka watu wengi kupotoshwa katika maadili hayo. Leo tutamzungumzia kijana ambaye kwamba ametuma clip yake kwa njia ya mtandao wa TikTok na akiharibu Uislamu au akiharibu maandiko au akiharibu historia ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na akiwa amezungumzia na kutolea mifano ya aya ya sura 33 aya ya 37. Sheikh Shafi, kwanza karibu sana.
Asante sana, asante sana.
Shukran. Tunamtaka Sheikh Shafi leo atueleze juu ya hoja ambayo kwamba imejitokeza katika mitandao ya kijamii hususan TikTok. Kuna jamaa mmoja anasema, anaizungumzia kwanza, anamzungumzia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pia akimtaja Zaidu mule ndani, pia akimtaja Zainab ambaye kwamba aliwahi kuwa mke wa Zaidu, na katika kuanza kwake aligusia salamu ambayo kwamba imekaa kimatata matata kidogo, shekhe atapita nayo, tutamwomba pia apite nayo, lakini pia akisema kwamba kuhusu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba alikuwa au amemtamani mke wa Zaid, mke wa Zaid, mke wa aliyekuwa mwanawe ambaye kwamba amesema mwanawe wa kumlea, mwanawe wa kambo, kwa tafsiri nyingine naweza kusema hivyo, alikuwa akimtamani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alikuwa akimtamani mke wa aliyekuwa Zaidi. Hii ikoje na usahihi wake ukoje? Sheikh Shafi atatueleza kwa upana zaidi. Uwe pamoja nami mwanzo mpaka mwisho katika mwendelezo wa kipindi hichi. Naam Sheikh, karibu.
Alhamdulillahi rabbil alamin, summa salatu wassalamu ala rasuli Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Thumma salatu wassalamu ala rasuli Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwanza Sheikh Saidi, nataka nikwambie jambo ambapo mimi sikutaka kumjibu huyu kijana, lakini nimeona watu wengi sana wametumia hii clip na kuonyesha kwamba amesema maneno mabaya, kwa sababu mimi namjua huyu kijana ni kwamba hana elimu, hajui anachozungumza.
Ndio.
Nilishawahi kuona watu wananiambia nifanye debate naye, nikamwambia siwezi kufanya debate, kwangu mimi mtu ambaye hata anachokisema hakijui. Lakini cha pili, anachozungumza yeye ni ushabiki, anazungumza chuki, hazungumzi kufundisha, kwa maana anazungumza vitu anavyovitafsiri mwenyewe katika kichwa chake, na kikiona hiki namna kilivyokaa, anaona kwamba anapaswa kusema jambo fulani ili kuharibu haribu. Na kweli mitandaoni huko vijana wa Kikristo wamepongwa wengi sana kuharibu haribu, lakini waambie Waislamu kwanza, mashaka wanayoyapata watuletee sisi, watuletee sisi, sisi ndio tumechagua hii kazi yetu. Mimi Sheikh Saidi natamani kuona kwamba sifanyi kazi yoyote zaidi ya hii. Yaani natamani ifike mahala watokee tu Waislamu waseme, Sheikh Shafi, wewe sisi tunakukabidhi kazi ya kufanya ni hiyo tu, usifanye kazi nyingine yoyote, maisha yako sisi tutajua wewe unaishi vipi. Natamani sana iko kitu, kwa sababu machafuko yamekuwa mengi, sometimes silali, naumiza kichwa kwamba hapa tunajibu tunafanyaje hivi. Yani kazi yangu kuangalia kila siku mtandao, yani mara nyingi sana huwa nashinda katika mitandao kuuhami Uislamu, kumhami Mwenyezi Mungu na kumhami Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini kwa sababu hili swali limekuja na tunatakiwa tujibu, basi tutajibu. Cha kwanza tumchambue huyo kijana na watu watamuona salamu yake aliyotoa, alisema Bwana Yesu asifiwe. Mimi sijawahi kuona katika Biblia salamu ya namna hiyo, au nakusalimuni kwa jina la Yesu. Mimi sijawahi kuona salamu ya namna hiyo, isipokuwa salamu ya Bwana Yesu mimi naijua inapatikana katika Yohana 20:19. Kama una Biblia Sheikh Saidi, unaweza ukasoma kitabu cha Yohana 20 mstari wa 19, tukatazama, tunamweka kwenye mizani kidogo kwa vile vitu ambavyo yeye havitambui, hajui Qur'ani, hajui Biblia, ni mlopokaji, ni mtukanaji, ni mtu aliyepangwa tu kwa ajili ya kuchafua Uislamu. Tusome kidogo.
Sawa, tusome Yohana 20:19 ikiwa inasema, ikiwa jioni siku ile ya kwanza ya juma
Rudia tena hapo Kiswahili.
ikawa, kumradhi nilisema ikiwa, ikawa jioni siku ile ya kwanza ya juma, pale walipokuwapo wanafunzi, milango imefungwa katika hofu ya Wayahudi, akaja Yesu akasimama katikati, Akamwambia, amani iwe kwenu.
Yesu anatoa salamu akisema,
Amani iwe kwenu.
huyu anasema nakusalimuni kwa jina la Yesu. Umeona sasa ni vitu viwili tayari tofauti. Kwa hiyo hajui anachokisema kwanza, wala Biblia hajui chochote.
Ndio.
Ni katika watu ambao tunasema watukanaji, wakashifuji, yani hajui. Afadhali sasa angesoma akatumia hekima na busara katika kutushawishi kwamba labda tuone kuna ukweli wa kitu fulani anachokisema, lakini wewe kutoa salamu tu imemshinda. Yesu anasema amani ya Mungu iwe kwenu, yeye anasema nawasalimia kwa jina nani?
La Yesu.
La Yesu. Kwa hiyo ni vitu viwili Sheikh Saidi tofauti ambavyo yeye anavifanya.
Tofauti.
Kwa hiyo ukimweka katika mizani ni mtu ambaye asiyejua chochote, lakini anatafuta umaarufu kwa kutukana, anatafuta umaarufu kwa kutukana Uislamu, kumtukana Mungu, kumtukana Mtume, umaarufu wake anautafuta hapo. Hata hivi mimi ninavyomjibu anajisikia faraja kuona kwamba hata Sheikh Shafi kafanyaje, kanijibu. Yaani nilikuwa sitamani sana hiki kitu, lakini kwa sababu maombi ya Waislamu yamekuwa hivyo hivyo, basi nimeamua kujibu. Kwa sababu kuna siku alishaingia kwenye online yangu akaona nimemjibu, akasema nashukuru Waislamu watanifuatilia kwa sababu wewe umenijibu. Yaani anaamini mimi kumjibu Waislamu watamfuatilia.
Sawa sawa, amekufanya wewe ni ngazi sasa ya kufika pale
Ya kunipandia pale anapopataka. Kwa hiyo mimi sikutaka kumjibu, lakini kwa sababu ya Waislamu wanamjibu hivi hivi hivi, ndio nimeona nitoe majawabu tumweke katika mizani ya kumpima. Kwa hiyo mizani ya kwanza, salamu tu haijui, anasema tu salamu kwamba nakusalimieni kwa jina la Yesu, wakati salamu hiyo katika Biblia hakuna. Hiko ni kitu cha kwanza Sheikh Said. Lakini kitu cha pili, katika watu wataiona hii video, samani tunaiweka tu tukuonyesha ule upumbavu wake. Akasema Muhammad amemtamani mke wa mwanawe wa kufikia.
Ndio.
Kwa hiyo kwanza aondoe neno mwanawe wa kufikia, maanake ni mwanawe kwa maana Muhammad Zaidu alimwita mwanawe kwa maana ya kuambatana naye au kwa maana ya mtumishi wake, ndio akamwita mwanawe, lakini sio kwamba mtume ana mtoto anaitwa Zaidu.
Ndio.
Hapana, sio kweli.
Ndio.
Lakini tumweke kwenye mizani kidogo. Yeye anasema Muhammad alimtamani, katumia neno baya sana, yaani alimtamani mke wa mwanawe wa kufikia, alimtamani, maneno mabaya sana. Lakini tumjibu kwa akili yake. Ikiwa tutaweza kutafsiri maandiko kama haya, tutamtafsiri vibaya babake Yesu ambaye ni Daudi. Ukisema Luka 1:30, Yesu babake ni Daudi. Wakristo wengi sana wanabishaga hapa kwamba Sheikh Shafi hajui Biblia, Yesu babake Daudi. Msoma Luka 1:30 kwanza. Niliwahi kumuona mtu mmoja tena ananibishia kwa matusi kabisa. Ananiambia huyu mjinga hajui Biblia, toka lini Yesu akawa babake Daudi? Yaani toka lini Yesu akawa babake Daudi?
Sawa sawa.
Luka 1:30 au 31.
Sawa, Luka 1:30.
Sawa, 31 itakuwa nzuri.
Sawa. Tusome Luka 1:31 ikisema, tazama utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanaume, na jina lake utamwita Yesu.
Ndiyo.
Huyo atakuwa mkuu, ataitwa Mwana aliye juu, na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake.
Ndiyo. Ndiyo. Biblia inasema Yesu babake nani? Daudi. Si ndio umesoma basi?
Ndiyo Daudi.
Daudi. Wakristo wengi sana walikuwa wanapinga hili, lakini nawaambia wasome Luka 1:34 hiyo kwamba inaonyesha Yesu babake Daudi. Kuna historia kubwa sana. Lakini twende kwa namna yeye majawabu anayoyatoa.
Ndio.
Twende katika kitabu cha Samueli wa pili 11:2.
Sawa sawa.
Tumtazame Daudi alikuwa vipi. Yaani kama anataka vitu vya kufundishana kwa staili hivyo, basi tumtazame babake Yesu ambaye ni Daudi. 11 mstari wa pili.
Sawa, kitabu cha Samueli wa pili 11:2 inasema, ikawa wakati wa jioni,
Sasa hivi andiko linasema ikawa wakati wa jioni.
Daudi akaondoka kitandani.
Nani huyo sasa ambaye babake nani sasa?
Daudi huyo Yesu kitandani,
Anaondoka wapi? Endelea.
akatembea juu ya dari ya jumba la mfalme.
Daudi anapanda juu ya dari ya nyumba ya nani?
Mfalme.
Yaani anatembea juu ya dari kule. Endelea.
Na alipokuwa juu ya dari aliona mwanamke anaoga.
Sasa Biblia inasema babake Yesu Daudi kaona mwanamke anafanyaje?
Anaoga.
Yaani yeye katembea juu ya dari, afu akachungulia akamkuta mwanamke anaoga.
Anaoga.
Manake yuko uchi. Ndio kuoga manake yuko uchi.
Ndio. Naye huyo mwanamke alikuwa mzuri sana.
Umeona mwanamke alikuwa very smart, yani mzuri sana mwanamke. Jamii Jida alikuwa mzuri sana. Daudi kapiga chabo kwa mujibu wa Biblia.
Ndio.
Au tuweje zaidi?
Ndio sasa.
Twende kwa akili zake. Nataka tujifunze kwa akili zake. Endelea.
Mbali na uzuri wa kumpendeza macho.
Umeona yale macho yenyewe yanavutia. Yaani Daudi alipoangalia tu babake Yesu akaona du, ukweli mtihani.
Ndio.
Akafanyaje sasa?
Naye Daudi akapeleka akauliza habari ya yule mwanamke.
Daudi kavurugwa, alipomtazama kile chuma tu akili ikamtoka, akaanza kuuliza, yule mwanamke yule anatoka wapi yule? Yuko juu ya dari kamchungulia huko, kaona vitu vyote, sio? Aliposhuka chini akauliza, kwani yule mwanamke yule anatoka wapi yule?
Mtu mmoja akasema,
Kuna mtu sasa aliyemuuliza akasema kitu gani?
Je, huyu siye Bathsheba
Huyu sio Bathsheba huyu?
binti Eliamu
Huyu binti wa Eliamu ambaye ni nani sasa?
mkewe Uria
Mkewe Uria
Mhiti?
Mhiti. Mkewe nani?
Uria.
Kumbe yule binti ni mke wa mtu, sio? Endelea sasa.
Basi Daudi akapeleka wajumbe.
Daudi bila kujali kama mke wa mtu yule, kwa Muhammad alimwacha, Zaidi alimwacha.
Ndio. Ndio, Zaidi alimwacha kwanza mkewe Zainab.
Lakini Daudi
Huyu mkewe nani Daudi, yeye alishaambiwa kwamba huyo mke wa Uria, lakini akapeleka wajumbe.
endelea sasa.
Akamtwaa naye akaingia kwake.
Akamchukua mke wa, endelea sasa.
Wa mtu. Naye akalala naye,
Sio kumchukua tu, akalala naye.
Maana yule mwanamke amekwisha kutakasika unajisi wake.
Endelea.
Kisha akarudi nyumbani kwake.
Unaona, Daudi kamchukua yule mwanamke, mke wa mtu kamchukua, akalala naye, kisha akarudi nyumbani kwake. Endelea kidogo, kuna story.
Yule mwanamke akachukua mimba.
Akafanyaje?
Yule mwanamke akachukua mimba.
Endelea.
Basi akapeleka na kumwambia Daudi, akasema ni mjamzito.
Tunajifunza nini? Twende kwa akili yake ya kiupotofu, twende kwa akili yake ya matusi, twende kwa akili yake ya kukashifu. Kwa hiyo tuseme hapo babake Yesu sasa kaiba demu wa mke wa mtu afu kamtia mimba,
Vijana sasa wanasema akatembea na mke wa
akatembea na mke wa mtu akamtia. Nimetaka nimjibu tu kwa akili, twende kwa akili zake tu, twende.
Ndio.
Yesu mtukanaji, twende kwa akili zake anasita.
Sasa.
Tuwezi kufundisha kwa staili sisi. Sisi watu wa matusi, sisi watu wa kufundisha. Turudi kwenye hoja yetu, si umetosheka hapo?
Nimetosheka sana. Nilitamani kipande hichi tukirudia zaidi ya mara moja.
Kinatosha hiko, kinatosha sana.
Ndio. Ndio.
Tunamfundisha namna ilivyo. Turudi kwa Zaidu sasa. Sheikh Saidi, Zaidu ana historia kubwa sana na Bwana Mtume Muhammad
Sallallahu.
Zaidu aliletwa kwa Mtume na Bi Khadija. Zaidu alikuwa mtumishi wa baba yake Bi Khadija.
Ndio.
Baada yake Bi Khadija akamchukua Zaidu akampeleka kwa Mtume kama mtumishi wa Bwana Mtume Muhammad, kabla Mtume hajapewa utume, Zaidu yuko naye.
Sallallahu. Ndio.
Zaidu ilifika mahala, wakati wa Zaidu ilifika mahala wazazi wake walitoka huko waliposikia Zaidu yupo kwa Muhammad kabla hajawa mtume, wakataka kwenda kumkomboa mtoto wao, kwa sababu miaka mingi imepita, wajamaa lakini wakapata tetesi yupo kwa mtu fulani. Mtume hajakabidhiwa utume wakati huo anaishi na Zaidu. Wakachukua masurufu ya pesa, dhahabu, nini nini, wakatoka mpaka kwa Muhammad, wakagonga hodi, wakafunguliwa, wakaulizwa mna jambo gani? Wale wakasema sisi tumekuja hapa, kuna mtoto wetu. Akawauliza nani? Wakasema Zaidu. Wakasema naam, Zaidu yupo. Kile kitendo cha kusema Zaidu yupo, wale wakafurahi, kumbe mahala hapa ndipo anapoishi Zaidu, kumbe Zaidu yuko hai, hajafa. Akamwambia shida, Kaambia tumekuja kumkomboa mtoto wetu. Sema kiasi chochote cha ngawira unachokitaka ili utupe mtoto wetu turudi naye nyumbani. Akasema mimi niko tayari. Mtume anamwambia niko tayari kuruhusu muondoke na Zaidu, sitaki ngawira yenu yoyote, ila kuna masharti tuwekeane. Wakasema masharti gani? Sema tumwite Zaidu, alafu tumwambie akiamua kwenda mumchukue, akiamua kubaki abaki. Mtume anasema hivyo, sio hajawa kwa mtume hapo. Anamwambia tutamwita Zaidu hapa, akiamua kwenda mtakwenda naye, akiamua kubaki tukubaliane hilo. Wale wakasema Zaidu anione mimi babake, amuone huyu ammi yake, mama yake anamsubiri, akubali kubaki hapa kwenye utumwa. Habari za utumwani Zaidu atazikubali vipi bwana? Sio kweli bwana. Mtume wakati huo sio mtume, akamwita Zaidu, taala Zaidu akaja. Baada ya salamu akamwambia ataarifuhuma, unawajua watu walioko mbele? Akasema naam, hadha abi hadha ammi, akataja wote. Akaambia wamekuja kukuchukua. Hajamaliza neno kukuchukua, babake akasema Zaidu, mama yako analia sana, anakuhitaji sana nyumbani, atakuwa na furaha ya aina gani mwanangu Zaidu, tumekuja na huu mzigo kukukomboa Zaidu. Mtume akamwambia lakini Zaidu, tuna masharti tumewekeana, ikiwa unataka kwenda ruksa kwenda, ikiwa unataka kubaki ruksa kubaki. Jibu lako Zaidu. Akasema mimi nabaki kwa Muhammad. Anawakana wazazi wake, akasema nabaki kwa Muhammad. Baba akasema unasemaje Zaidu? Akasema mimi nabaki kwa Muhammadi. Kwa nini? Sijawahi kumuona mtu mkweli, mwaminifu, mwenye hikma na busara kama Muhammad ibn Abdullah. Mimi naishi nyumbani hapa, nabaki kwa Muhammad. Wale wanaondoka, Zaidu wanabaki kwa bwana Mtume. Hapo Mtume ndipo alipomchukua Zaidu akatembea naye mitaani, akasema Zaidu huyu mimi mwanangu, yarithuni wa urithuhu, mimi atanirithi na yeye nitamrithi. Akawa anaitwa Zaidu ibn Muhammad mpaka Mungu kateremsha aya, ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallah wa khataman nabiyyin. Mungu ndo akasema hapana, Muhammad si baba wa yoyote katika wanaume wenu isipokuwa huyu ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kwanza Mungu anakanusha kwamba Muhammad na Zaidu, Muhammad sio mwanawe nani?
Sio mwana wa Zaid.
Sasa unaelewa?
Ndio.
Huyu anaposema mwanawe, Mungu anamwambia hapana, 33:40 Qur'ani. Muhammad si baba wa yeyote katika wanaume wenu. Mungu anamkanusha kwamba huyu sio mwana. Amemwita mwanawe kwa sababu ni mtumishi wake. Kama Yesu katika Marko 2:5. Soma kidogo.
Sawa.
Unasemaje sasa?
Tunasoma Marko 2:5. Sawa. Naye Yesu alipoiona imani yao akamwambia yule mwenye kupooza, mwanangu, umesamehewa dhambi zako.
Unajua Yesu ana mtoto?
Hapana,
Bwana anamwita mwana.
hii ikachukua kwa nafasi.
Huruma, mapenzi, utumishi. Unaelewa zaidi? Umeelewa vizuri?
Nimekuelewa vizuri.
Kwa hiyo baada ya watu kudhani kwamba Zaidu ni mtoto wa Mtume, ndo Mungu akaja akarekebisha, hapana. Makana Muhammadun aba ahadin min rijalikum, si baba yoyote katika wanaume zenu. Na aya hii imeshuka watoto wa kiume wote wa Mtume walishakufa. Kwa sababu sijakuuliza Mtume si alikuwa na watoto wa kiume? Umeelewa vizuri? Maana kwa unajiuliza na yeye. Wale kina Ibrahim vipi wale? Umeelewa Zaidi? Ndio maana kuna vita fulani Zaidi waliuawa kinyama sana. Mtume alilia sana vile vita kuuawa kwa Zaidi. Mpaka watu wanamuuliza Mtume, unalia nini? Si tupe. Akasema hadha bukaun habibun li habibi, hiki ni kilio cha kipenzi kumlilia kipenzi wake. Zaidu ndio aliyetoka naye akaenda naye Taifu, kama unakumbuka ile historia ya Taifu, mpaka anapigwa mawe walikuwa na Zaidu.
Upo Sheikh Said?
Nipo.
Sasa malezi yale yalipokwenda na Mtume na Zaidu yalikwenda mpaka Mtume akapewa utume. Siku moja Zaidu ndio kakaa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamwambia, baba, umri umefika, nini nataka kuoa. Takuoa, eh? Takuoa mimi kweli kweli. Sawa, unataka kumuoa nani? Akamwambia nataka kumuoa Zainabu binti Jahsh, mtoto wa kiungwana, mtoto mzuri mwenye kila aina ya sifa. Leo huyu anayotoka utumwani, aliyenunuliwa utumwani, anataka kamuoe Zainabu binti Jahsh. Sikiliza historia huko, mbabu hajui kitu mdogo. Soma historia juu, sema tu Mtume katamani nini bwana. Mtume anamwambia unataka kamuoe Zainabu, Zainabu binti Jahshi, kakake tu Abdullah ibn Jahsh, mtoto wa kifalme. Na kipindi hiko sasa ule Uarabu ulivyo ule, bado walikuwa bado wana sembe sembe za utumwa zile, hawataki yani mtoto wao aolewe na mtu ambaye kanunuliwa utumwani. Mtume akatoka mpaka Abdullah ibn Jahsh na Zaidu, kagonga mlango. Wewe historia. Wakafunguliwa mlango. Mtume anamwambia Abdullah ibn Jahsh, na anaenda Zaidu anataka kumuoa Zainabu binti Jahsh. Zainabu anamtazama Zaidu chini mpaka juu mpaka chini, akamlinganisha, akaambia mimi wa kuolewa na huyu unanichukuliaje? Uislamu unaunganisha baina ya mtu ambaye katoka utumwani na wa kifalme. Hakuna mambo ya nani. Ajua nini huyu? Upo.
Nipo bwana.
Uislamu unaunganisha kwamba hakuna mtumwa, hakuna.